Zaidi nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi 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 Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru leo ikiwa ni siku ya nne kati ya siku tano ulizotupa za kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. E Bwana, shauku yetu na kiu yetu katika mazingira yoyote, e Bwana, tupate kukujua wewe zaidi na kuyafahamu mapenzi yako, e Bwana. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri. Tumeketi e Bwana mabwana mezani pako, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tunatambua uwepo wako na neema yako e Bwana mabwana. Tunaomba usikivu wa rohoni na mmimino wa nguvu na mamlaka yako Bwana kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakaribishe tena leo ikiwa ni siku yetu ya nne. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema kuvipiga vita vizuri vya kiroho. Kuvipiga vita vizuri vya kiroho. Na maandiko ambayo tumekuwa tukienda nayo yanatoka kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 11 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema namna hii: laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Mtu huyo anawaambia kama kwa kuwa joke vile, kama kwa kuwa joke, kama mtawasikiliza watu wa namna hiyo, okay, asinafanya vema kama kwa kuwa joke vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa masomo yote ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu yako kwenye mtandao. Sina nafasi ya kurudi huko sana, lakini nikwambie tu kama naweza kufanya summary kidogo. Tuliangalia kwenye Waefeso sura ile ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tukaona pale kwamba mtu anapompokea Kristo kuna vitu vitatu anavipokea au vinafanyika. Cha kwanza, anapata utambulisho ndani ya Kristo, identity. Ulikuwa mwizi, ulikuwa Muongo, muhuni, malaya, mlevi, unapewa utambulisho. Anasema tulichaguliwa tuwe watakatifu, tuwe watoto wake, wana wa Mungu. Hiyo ni new identity tunapewa, utambulisho wetu. Hatutambulikani tena kama walevi, wahuni, hapana, tunatambulikana sisi kama watakatifu wa Mungu, watoto wa Mungu. Lakini jambo la pili, unapomwamini Yesu Kristo unakuwa umeketishwa ndani ya Kristo juu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuwa umepewa nafasi mpya, position. Position yako iko ndani ya Kristo katika ulimwengu wa roho. Umetolewa huko kwenye mambo ya giza, umewekwa ndani ya Yesu Kristo, position. Alafu jambo la tatu, unapewa mamlaka, authority ya Mungu aliye hai ndani yako. Jana tukaangalia ile nguvu ifanyayo kazi ndani yetu. Sasa Waefeso sura ya 6 anasema sasa, iweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, majeshi, usultani, pepo wabaya. Kwa hiyo anatuambia tupigane vita. Tunapigania nini hivyo vita? Nilikwambia, na hii ni muhimu sana. Hatupigani vita kutafuta ushindi. Tunapigana vita kulinda yale tuliyopewa na Kristo. Identity, position na mamlaka. Kwa sababu adui anachotaka, anataka akutoe kwenye position. Akikutoa kwenye position, unapoteza mamlaka, huwezi kumfanya chochote adui. Ukipoteza identity yako, umepoteza imani. Kwa hiyo utaishi maisha ya ovyo. Ndio maana tukasema wale wapelelezi 10 wale walipoteza identity yao, wakasema tumejiona sisi kama mapanzi. Mapanzi namna gani? Na Mungu amesema nyinyi ni watoto wake, nendeni huko kwenye nchi ya ahadi. Walivyojiona kama mapanzi tu, wakapoteza utambulisho wao. Walipopoteza utambulisho wao, wakapoteza imani kwa Mungu, wakasema tunarudi Misri, hatuendelei na safari. Kwa hiyo ukipoteza utambulisho wako, wewe tunakusahau. Hata ibada utakuwa unakuja kwa kusuasua. Kazi ya Mungu utaifanya kwa sababu gani? You have lost your identity. Kwa hiyo vita tunayopigana, tunapigana kulinda utambulisho wetu, lakini kulinda nafasi yetu ndani ya Kristo. Yesu anasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani, manake msitoke. Ushindi wenu ni kwa sababu ya nafasi. Nafasi hii ikiharibiwa, mahusiano na mimi yanaondoka. Lakini pia tukaangalia jana sana jambo la mamlaka, kwamba tunapokuwa ndani ya Kristo tunakuwa tumepewa mamlaka yanayofanya kazi ndani yetu. Na tukamwangalia akida aliyokuwa anamwambia Yesu, naomba ukamponye mtoto wangu, kwenye ile Mathayo sura ya 8 ya 9 ya 9 mstari wa 8 au wa 8 9 hapo. Yesu akamwambia nitakuja kumponya. Yule jamaa akamwambia hapana Yesu, usihangaike, hata mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka. Nikimwambia mtumwa wangu, mfanyakazi wangu, nenda kule, anakwenda fanya. Kwa hiyo anasema wewe huna haja ya kuja kwenye dari yangu, lakini sema neno moja tu. Kwa hiyo yule akida alikuwa anajua utendaji wa mamlaka unafanya kazi katika utii. Sasa wewe unajitiisha chini ya nani? Kama unajitiisha chini ya Mungu na kumtii Mungu, maana yake utakuwa na uhalali wa kutumia yale mamlaka. Na tukasema mamlaka ni uhalali unaopewa wa kutumia nguvu ulizopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka ni uhalali wa kutumia nguvu ulizopewa. Ukipoteza mamlaka, umepoteza uhalali wa kutumia nguvu Kristo alizokupa. Na ili uweze kuwa na mamlaka ya Kristo, lazima umtii yeye. Usipomtii, mamlaka inaondoka. Kwa hiyo inategemea wewe umejiweka chini ya nani. Ukijiweka chini ya shetani, utatii mamlaka yake. Atakwambia nenda kazini, nenda kaibe, nenda kafanye, na utatii kwa sababu uko chini ya mamlaka ya shetani.
Ukiwa chini ya mamlaka ya Mungu, Mungu atakwambia usifanye hivi na utatii. Ndio maana anasema mtiini Mungu kwenye Yakobo, mpingeni shetani. Mmepoteza utii kwa Mungu, mmepoteza mamlaka ya Mungu kumpinga nani? Kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukirudi sasa, nilikuwa nawasaidia tu wale ambao tuko nao juzi na jana, lakini ufuatilia klipu ya jana imejaa mambo mazuri sana kwa faida yako. Haya maandiko haya Wakorinto wa pili 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ukiyasoma vizuri kwa kutulia, na nikupe tena summary kidogo hapa kwa sababu na ndio tunafika mwisho mwisho. Ukiangalia vizuri hapa kuna mambo kama matano sita na kumentionia tu ili kukusaidia. Jambo la kwanza unaloliona hapa, unaona Paulo anatoa hakikisho la vita ya kiroho kwamba vita ipo, usibweteke. Vita ya kiroho ipo. Hilo ni jambo la kwanza, ukilichunguza unaliona pale. Kwa hiyo usije ukafikiri umeokoka. Yaani haya maandiko mistari minne inafunua kwamba vita ya kiroho ni halisi. Lakini jambo la pili, Paulo kama kuna vita maanake kuna adui, anamfunua adui ambaye anafanya vita na sisi. Ndio maana anasema pale nachelea shetani asije akawafanya ninyi kama alivyomfanya Eva. Anatuonyesha adui yetu ni nani. Kwa hiyo hasemi adui yako ni mme wako au ni mke wako au ni mchungaji wako au ni Mkristo mwenzako, hata kama mtagombana, hata kama hasemi kwamba huyo ni adui yako. Anamtaja shetani kama adui, kama adui, kama adui. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa. Kwa hiyo adui yetu mkubwa ni Ibilisi ambaye anatumia vitu mbalimbali au watu mbalimbali kuja kufanya nini? Kupambana na sisi. Kwa hiyo never at any given point of time kumuona mkeo kama ndio adui yako, kumuona mmeo kama ndio adui yako, kumuona mchungaji wako kama ndio adui yako, au Mkristo wako kama adui yako. Hapana, hapana. Yuko anayejificha nyuma ya hawa. Kwa hiyo usimchukie huyo mtu, japo ndio yeye anatumika tu, anatumika, lakini yuko mwenye ajenda zake anayesukuma ajenda. Lakini anatuonyesha hapa jambo la tatu, Paulo anatuonyesha lengo la adui, analifunua lengo la adui. Anasema lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Hilo ni lengo la adui, kuharibu fikra zetu ili tuuache unyofu na usafi kwa Kristo. Hilo ndio lengo la adui, kwamba adui haji tu kwa sababu anataka kuchekacheka na wewe. Akija anataka kuharibu fikra zako. Kwa sababu ana lengo gani? Lengo lake kuu ni wewe uache unyofu, uache usafi na upoteze uaminifu kwa Kristo. Kwa hiyo anataka akuchafue, anataka akuharibu, uwe mchafu, uondoe uaminifu wako kwa Kristo. Ndio maana nilikwambia jana, ugomvi wowote ukija utazame mara mbili mbili. Unaweza ukapambana ukashinda kwenye huo ugomvi, lakini lengo la adui ni kukufanya wewe uwe mchafu, uache unyofu wako kwa Kristo. Yeye anakuwa amekupiga bao, ameshinda hiyo vita. Japo kwa jinsi ya mwili unasema nimemkomesha yule, nimemtukana matusi, nimefanya nini, lakini umeshindwa. Lakini jambo la nne, anatuonyesha mbinu za adui, mbinu za adui. Anatuonyesha mikakati ya adui, kwamba mkakati wa adui ni kuattack, ni kushambulia fikra zako, mawazo yako, mtazamo wako, namna unavyofikiri. Hiyo ndio strategic plan ya adui. Kwa hiyo kama kuna eneo la kulilinda kwa nguvu zako zote, ni eneo lako la fikra. Yaani kila wakati, Bwana, nazungushia fikra zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nazungushia, kwa sababu hilo ndio eneo la kwanza Ambalo adui analiwinda. Juzi na jana tumezungumza vizuri sana. Ndio maana hata uhusiano wako na mchungaji wako, yaani mwambie tu Mungu, ninaomba uhusiano ulindwe kwenye fikra zetu. Kwa hiyo nazungushia fikra zangu kwa damu ya Yesu, kwa sababu ili shetani avuruge uhusiano wako na mimi lazima apite kwenye fikra ama za kwako au za kwangu. Ndio maana usije ukajipa matumaini ukasema ni kwenye hii ndoa nimekaa na miaka 30. Ndoa inaweza ikavunjika hata mwaka wa 35. Maana mtu shetani akipata nafasi kwenye fikra za mkeo au fikra zako akaziharibu, tayari ameharibu mahusiano. Kwa hiyo fikra ni eneo muhimu sana sana la kulipigania usiku na mchana. Ndio maana Paulo anasema naogopa sana shetani asije akaziharibu fikra zenu kama alivyoziharibu fikra za nani? Za Hawa. Kwa sababu alivyoharibu tu fikra za Hawa, mahusiano na Mungu yaliharibika. Akiharibu fikra zako kama mwanaume, huna mahusiano tena na mkeo. Lakini jambo la tano, Paulo anaonyesha malengo yake yeye kwamba anataka tuwe makini na tujilinde, tupigane vita, tujilinde. Na ndio maana anahangaika kutuambia namna hii, kwa sababu anataka tumjue adui, tujue kwamba kuna vita, tujue strategic plan ya adui, tujue amelenga wapi, alafu tuchukue tahadhari kwa haraka haraka. Hayo ndio mambo ambayo unaweza ukayaona pale kwenye nini, kwenye sura hiyo Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa basi naendelea. Lengo la adui kulingana na kifungu hiki ni kwamba anataka sisi tuweze kupoteza unyofu na usafi wetu kwa Kristo, tupoteze uaminifu. Ndiyo kusudi la adui. Anafanya fanyaje ili tuache unyofu na usafi na uaminifu wetu kwa Kristo? Adui kama nilivyosema anakuja kupiga fikra. Fikra ni nini? Fikra ni nini? Fikra imebeba mambo mengi. Kwenye fikra kuna akili zile za moyoni, sio hizi za kusema nataka kula ugali, sijui nataka kula maharage. Zile fikra za moyoni. Ile akili ya moyoni. Maana kuna akili za mwili na akili za moyoni. Soma Biblia yako vizuri utaelewa. Anapozungumzia fikra anazungumzia mawazo. Akizungumzia fikra anazungumzia uwezo wako wa kutafsiri, ukajua haya ni mapenzi ya Mungu, haya sio mapenzi ya Mungu. Fikra. Anapozungumzia fikra anazungumzia mitazamo ulionayo juu ya Mungu na juu ya vitu vingine, uwezo wako wa kutafsiri. Kwa hiyo akipiga kwenye fikra, amepiga kwenye mshono. Amepiga kwenye mshono. Kwa hiyo adui analenga kuharibu uwezo wako wa kutafsiri mapenzi ya Mungu. Anaharibu ufahamu wako wa rohoni. Ndio maana kama nilivyosema, Eva alipovurugwa katika fikra aliweza kuharibu uhusiano wake na Mungu. Manake alishindwa kupambanua na kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi. Alishindwa kuwa na mtazamo kwa jinsi ya Mungu. Alishindwa kupambanua na kujua Mungu anataka nini, Mungu hataki nini. Kwa sababu hiyo mahusiano yake yeye na Mungu yakaharibika. Njoo kwenye ndoa. Ukishapoteza ufahamu wa rohoni, ukishapoteza fikra zikishaharibiwa, hutajua ni kitu gani kinaharibu ndoa yako na kitu gani ukifanya kinatengeneza ndoa yako. Kwa hiyo utang'ang'ana na kitu kinachoharibu ndoa yako mpaka ndoa ife. Utakaa vikao, mtakaa sijui nini, mtaongea, lakini huoni, huambiwi. Unasema hapana, huyu mwanamke anataka kunizoea sana, Sisi kwanza kabila letu wanaume hatutawaliwi. Unaletaje mambo ya kabila kwenye mambo ya mahusiano? Kristo yuko wapi sasa? Kama unatawaliwa na kabila lenu, Kristo yuko wapi? Kristo yuko wapi? Ni kwa sababu gani? Umepoteza ufahamu wa rohoni. Huwezi tena kutafsiri mambo kwa jinsi ya Mungu. Huoni mambo gani mazuri yataimarisha ndoa yako na mambo gani mabaya yatavunja ndoa yako, uepukane nayo. Ukiona hivyo ujue adui amepiga fikra, ameziharibu fikra. Ndio maana Paulo anasema nachelea, naogopa, naogopa adui huyu asije akaziharibu fikra. Kama anatupa case study ya Hawa, kama anasema muangalieni Hawa na madhara aliyoyapata, kwa sababu alipoharibiwa fikra akaharibu uhusiano na Mungu. Kama wewe fikra zako zikiharibiwa, unafikiri ndoa yako imepona? Fikra zako zikiharibiwa, unafikiri uhusiano wako na mchungaji wako umepona? Hakuna, hakuna. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kulinda, watoto wangu, kila uitwapo leo, fikra. Bwana, nisiingiziwe fikra zisizofaa. Ninaomba utunze ufahamu wangu wa rohoni. Nipe ufahamu wa rohoni wenye kina unaoweza kupambanua, kujua kipi kitavuruga uhusiano wangu na wewe na kipi kitadumisha uhusiano wangu na wewe. Unaona, adui akishapiga fikra, amepiga fikra, ameziharibu, hutaona tena umuhimu wa maombi, huwezi kuona. Yaani utasukumwa, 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 yaani umekuwa kama msukule, kama msukule. Lakini kama fikra zako ziko sawa sawa, unatazama maombi katika mtazamo wa kimungu, hakuna mtu atakushurutisha. Kabla maombi hayajaanza umeshafika hapa. Kwa nini? Fikra zako ziko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani akitaka kuvuruga mahusiano, kama nilivyosema, anaharibu fikra, atakupa tafsiri isiyo sahihi na mitazamo isiyo sahihi. Hakuna uhusiano unaoweza kuimarika kama fikra zimeharibika. Hakuna, hakuna. Fikra zikishaharibika tu unaanza kuona mtazamo tofauti kwa habari ya mke wako, mtazamo wa Mungu tofauti kwenye ndoa yako. Sasa hapo marekebisho yake ni Mungu mwenyewe tu aingilie kati. Ndio maana ukiangalia kwenye Yeremia sura ya 22 na mstari ule wa 26, kitabu kile cha Yeremia sura ya 22 na mstari ule wa 26, anasema hivi: nami nikakutupa nje. Hapana. Nafikiri nimerekodi vibaya kidogo, lakini is it 26, Yeremia 26 22 au 22 26? Yeremia, let me check, 26 22. Hapana, lakini hoja yangu ni hii. Hoja yangu ni pale ambapo Mungu anawaambia kwamba makuhani hawakuwafundisha watu kutofautisha kati ya vitu vitakatifu na vitu ambavyo sivyo vitakatifu. Umeona? Walikuwa na wajibu wa kuwafundisha watu waweze kutofautisha vitu vitakatifu na vitu ambavyo sivyo vitakatifu, sivyo vitakatifu. Kwa hiyo watu wakawa hawawezi kutofautisha mambo ambayo si matakatifu na mambo matakatifu, wakawa wanachanganya namna hiyo. Sasa Mungu anawalaumu makuhani. Kwa nini? Maana yake watu wamefika mahali hawajui dhambi na utakatifu, hawawezi wakatofautisha, hawawezi wakatofautisha, hawawezi wakatofautisha. Sasa Mungu akawa mkali kweli, na hii hali ndiyo ninayoiona kwenye kanisa la sasa. Yaani mlevi aliyoko nje, aliyoko huko baa hana tofauti na mlevi aliyo kanisani. Malaya aliyeko kanisani hana tofauti na malaya aliyokuwa huko nje. Tofauti yao ni maeneo tu. Ndio maana anasema kwa nini watu hawawezi wakatofautisha vitu vitakatifu na vitu vichafu. Yaani umeokolewa alafu unakuwa mlevi kama mlevi yule wa baa ambaye yeye yuko baa hajaji kanisani, lakini wewe ni mlevi unayetokea kanisani. Tofauti iko wapi? Lazima mtu wa kanisani aweze kusema kwamba mimi utambulisho wangu, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtakatifu wa Bwana, mimi sio mlevi. Lakini leo hii mtu anakuambia nimeokoka, Bwana asifiwe, ni mlevi. Sio mlevi wa huko baa, lakini mlevi anayetokea wapi? Kanisani. Ni malaya, lakini sio malaya anayetokea huko kwenye madangulo. Kuna malaya anayetokea kwenye dangulo, lakini kuna malaya anayetokea kanisani. Hakuna tofauti. Kanisa limefanya nini? Limechafuka namna hiyo. Tunamtofautishaje malaya wa huko kwenye dangulo na yule malaya wa kanisani anayechukua sijui mume wa mzee wa kanisa, sijui wa nani, sijui wa nani? Tofauti iko wapi? Ufahamu wa rohoni wa huyu mtu wa kanisani, fikra zake zimeharibiwa kiasi kwamba haoni tofauti yake yeye na malaya wa nje, haoni tofauti yake yeye na mlevi wa nje. Kwa hiyo akikutana na hata walevi wa nje wanakuwa kitu kimoja tu, huyu ni mlevi wa kanisani, yule ni mlevi wa kule nje, wanakuwa marafiki namna hiyo. Mungu anasema hapana, hapana, hapana. Hapo maana yake fikra zimeharibiwa, inabidi urudi kwa Mungu, urudi kwa Mungu ili akupe ufahamu wa rohoni uweze kujitofautisha. Unaposema mimi nimeokoka, ninasali kwenye kanisa la kiroho, lazima uweze kujitofautisha kwamba mimi sio mlevi kama alivyo mlevi, mimi sio muuni kama alivyo. Lazima iwepo tofauti. Kama tofauti haipo, wewe ujue mahusiano yako na Mungu hakuna. Umepoteza utambulisho, umepoteza mamlaka, umepoteza nafasi. Jiangalie mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini labda nikutolee mfano mwingine zaidi kwenye Ezekiel 22 ule mstari wa 26. Ezekiel 22 mstari wa 26, 22 26 anasema hivi: makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua, I like it, kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Hapa anazungumzia swala la sabato. Mungu alitoa sheria kwamba siku ya sabato ni siku takatifu kwa Bwana. Watu wasifanye kazi, wakae, wafanye ibada, wamtafakari Mungu. Lakini anasema makuhani hawakuweka msisitizo kwenye hilo. Kwa hiyo watu wakashindwa kutofautisha vitu vitakatifu na vitu ambavyo vya kawaida, kwamba ibada au sabato, yani Mungu alikuwa tu hamaanishi ile siku, yani kuitenga siku hakumaanisha kwamba siku ndio ilikuwa msingi pale ilikuwa ni ibada kwenye hiyo siku, uwepo wa Mungu kwenye hiyo siku, mamlaka ya Mungu kwenye hiyo siku. Kwa hiyo nataka watu watulie, wamtafakari. Lakini watu walikuwa wakaidi, wengine wanaenda kuchunga punda wao, wengine sijui wanakwenda kukamua sijui nini juice sijui nini mizabibu, wengine wana. Sasa anasema hapana. Na kwa nini itokee hivyo? Kwa sababu waliharibiwa fikra, wakapoteza ufahamu wa rohoni, wakashindwa kutofautisha makutano ya huko mtaani na makutano ya ibada. Na hiki ndicho tunachokiona nyakati zetu za sasa, kwamba tunaona ibada ni kama kusanyiko tu la kule kazini au la mahali pengine popote. Nikitaka naweza kwenda, nisipotaka siwezi kwenda, najiamulia, naweza kulala nyumbani. Naweza. Shida ni nini? Tumepoteza fikra, zimeharibiwa, tumepoteza ufahamu wa rohoni wa kutuwezesha kutafsiri kwamba ibada ni kitu kitakatifu. Natakiwa niende nikakutane na uwepo wa Mungu, natakiwa niende nikasikie kutoka kwa Mungu, Natakiwa niende nikajifurahishe uweponi mwa Mungu aliye hai, sio kusanyiko la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia hapa siku moja, mwana praise mmoja mahali fulani wamepanga na wenzake, wewe Jumapili ndio unaongoza. Asubuhi boyfriend wake, sio mwanaume wa kumwoa, boyfriend wake wachafu wachafu tu wahuni, kampigia simu ambie leo nataka nikutane na wewe. Kaahirisha ibada, asidhamini kwamba wenzake Mungu amemheshimu, amempa kuongoza ibada, kitu kitakatifu. Amekwenda kwa nani? Amekwenda kwa boyfriend. Hajalipa mahari, hajaonekana kwa wazazi, ni mchafu mchafu mmoja tu. Sauti ya boyfriend imekuwa na nguvu kuliko sauti ya Mungu kwa ajili ya ibada. Kwa ajili ya ibada. Kwa nini? Watu wameshindwa kutofautisha vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Wameshindwa. Kwa sababu gani? Tumepoteza ufahamu wa rohoni wa kupambanua kwamba unaweza ukaisikiliza sauti ya boyfriend mpaka ukaacha ibada, mpaka ukaacha ibada. Manake kwamba hicho ndicho kitu cha maana, ndio kitu kitakatifu kuliko ibada. Kuliko ibada. Mungu, haya umepanda hilo toyo, Mungu akakukausha hapo na ajali ti Jumapili. Unaulizwa ulikuwa unakwenda wapi? Umevunjika mguu, unasema nini? Unasema nini? Unasema nini? Wanangu, ufahamu wa rohoni ni kitu cha muhimu sana cha kukufanya upambanue, uyatazame mambo kwenye mtazamo wa kimungu. Hawa alishindwa kupambanua maneno ya shetani, ya nyoka, alishindwa, akaharibu uhusiano wake na Mungu. Kazi yetu makuhani ni kujifundisha sisi wenyewe na kuwafundisha watu tunaowaongoza waweze kujua kupambanua, kutofautisha vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Ndio maana mimi wanaambia mkija ibadani, hakikisha naambia Mungu, masaa yangu haya matatu sitaki business na mtu mwingine. Unaweka kindege pale, unaweka kindege. Kwa sababu gani? Una uwezo wa kutofautisha appointment yako kwa Mungu na appointment zingine. Kwa hiyo unaweka kindege, hutaki usumbufu mpaka unapomaliza appointment yako na Mungu. Vinginevyo vitaingia vimeseji message kule, vinakutoa kwenye uwepo wako na Mungu, kwa sababu umeiacha simu. Inakuwa tena ibada ya sanamu, ibada ya sanamu, hakuna concentration. Weka kindege, kama una matumizi utatumia tu Biblia bila kuvurugwa na vimeseji vinavyoingia. Kwa sababu gani? Wewe una ufahamu wa rohoni, umeweza kupambanua kati ya vitu vya kawaida na vitu vitakatifu. Saa ya kukutana na Mungu ni saa takatifu. Wengine kanisani kabisa, mchungaji anahubiri, anatuma kimeseji, dongo lako hilo, dongo lako hilo. Sasa huu ni yani hakuna adabu, hakuna adabu, hakuna adabu, hakuna adabu. Simu zimekuwa zinatutengenezea ibada za sanamu, hakuna adabu, tumeshindwa kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuipa ibada heshima, huwezi kuipa nafasi yake, huwezi kutofautisha ulevi na utakatifu, huwezi. Mlevi kama nilivyosema wa kanisani hana tofauti na mlevi wa huko baa, wa huko asiye wa kanisani. Kahaba asiyekuja kanisani hana tofauti na kahaba anayekuja kanisani. Lazima tutofautishe. Au unasema nimeokoka, tumeokokaje? Tumeokoka kama hatuna tofauti na watu wa duniani, tumeokokaje? Mwongo wa huko mtaani hana tofauti na mwongo hapa kanisani. Tofauti iko wapi? Tutapelekaje ushuhuda kwa watu kuambia kwamba Kristo anabadilisha wakati sisi hatujabadilika? Tunatoa ushuhuda upi? Makuhani walipaswa kufundisha watu tofauti ya kweli na uongo, utakatifu na dhambi, ibada ya Mungu iwe tofauti. Shetani akivamia fikra, Anaharibu uwezo wako wa kutofautisha jambo lenye manufaa katika ndoa yako na lisilo na manufaa. Anakunyima uwezo wa kutofautisha. Kwa hiyo lile lisilo na manufaa wewe ndio utaling'ang'ania kwenye hiyo ndoa mpaka ndoa inakufa. Lile lisilo na manufaa wewe ndio utaling'ang'ania hapo kanisani mpaka unavuruga kanisa. Kwa sababu gani? Huna uwezo wa kutofautisha mambo matakatifu yanayojenga ufalme wa Mungu na mambo yasiyojenga ufalme wa Mungu. Jambo lipi lina manufaa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lipi halina manufaa? Sasa ukiangalia kwenye Wakolosai, naingia ndani sasa. Wakolosai sura ile ya kwanza, kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 9. Paulo anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili, angalia hayo maneno, mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Yaani mstari, sahau mistari mingine yote, lakini sio yote, sahau, lakini sio huo. Paulo anaomba waumini wajazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu, wajazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu. Wajazwe wapi? Anasema wajazwe katika hekima yote na mbili, ufahamu wa rohoni. Maarifa ya mapenzi ya Mungu yatawale. Yaani unahitaji kujua maarifa ya mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anataka nini kwenye ujana wangu. Mungu anataka nini hapa Potters? Kwa nini ameniweka mimi hapa? Mungu anataka nini kwenye ndoa yangu? Unayatafuta maarifa ya mapenzi ya Mungu, maarifa ya mapenzi ya Mungu. Anasema yajazwe katika hekima yote, moja, mbili, katika ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ujae maarifa ya Mungu ili uweze kutafsiri, ili uweze kuona, ili uweze kuwa na mtazamo wa kimungu, ujue kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Maarifa ya Mungu, maarifa ya mapenzi yake katika ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ukwambie kabisa hiki unachokifanya hiki hakileti tija kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu ufahamu wa rohoni umejazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Huyatafuti maarifa yake, yamejawa rohoni. Unaweza kutofautisha kwamba maisha ya bila maombi ni hatari. Salama yangu ni maombi. Ufahamu wa rohoni unakwambia, unanyanyuka usiku unaomba kwenye chumba chako, unaomba, unaomba, unaomba. Kipi kimebeba mapenzi ya Mungu na kipi hakijabeba mapenzi ya Mungu? Ukishatambua kuwa uzinifu, ulevi, chuki vinavuruga mahusiano yangu na Mungu. Kwa hiyo Mungu ananitaka nisiwe mlevi, nisiwe na chuki, nisiwe kwa hiyo unaweza kupambanua mapenzi ya Mungu vis-a-vis mapenzi yasiyo ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini nguvu ya kukuwezesha kufanya maamuzi ya utendaji wa yale mambo mema unaipata wapi? Manake hapo, ili uwe mlevi, ili uwe mzinifu, ili uwe mchonganishi, unahitaji nguvu ya kukuwezesha kufanya hayo mambo. Na ili uepukane na hayo mambo, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa imani, uwe mtu mtakatifu, kuna nguvu inayotakiwa ikuwezeshe katika hilo. Ndio maana anazungumza jambo la pili, anasema hayo maarifa hayo yajae katika hekima, kwa sababu hekima ni uwezo unaokufanya utende au uishi kama inavyokupasa. Chukua hiyo vizuri. Wakisema mtu mzima hovyo hana hekima, maana yake anafanya au anaishi isivyompasa. Sio unaishi kama unavyotaka kama mtu uliokoka. Hapana. Kama watu tuliokoka hatuishi tunavyotaka, tunaishi inavyotupasa. Ukiishi kama unavyotaka ndio utakuwa unajiita mlokole mlevi, mlokole kahaba. Lakini ukiishi kama inavyokupasa, Unahitaji hekima. Hekima ndiyo inayokupa nguvu ya kusema hiki sio cha kimungu, kwa hiyo sikifanye. Inanipasa saizi niwepo nyumbani mwa Bwana, hapa nafanya nini? Hekima inakupeleka kwenye kutenda yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu katika ufahamu wa rohoni na katika hekima yote. Sasa ndio maana anasema kwenye Mithali 14, mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini ataijenga. Mwenye hekima anaijenga kwa mikono yake, kwa sababu hekima ndiyo inamsaidia kuyatenda yale anayoyajua kwa habari ya Mungu, kwamba napaswa kumheshimu Mungu, napaswa kuiheshimu ndoa yangu, napaswa kumheshimu mume wangu. Kujua ni jambo moja, lakini kutenda ni jambo jingine. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Utajua unapaswa kumtii mumeo na hutamtii. Na hutamtii. Sasa unahitaji nini? Unahitaji hekima. Ndio maana Suleiman akamwambia Bwana, wewe mimi nipe hekima, nijue kutenda haki, nijue kutenda inipasavyo kwa watu hawa mamilioni ninaowaongoza hawa. Nahitaji hekima itakayoweza kunifanya nitende mapenzi yako katikati yao. Kuyajua naweza nikayajua, lakini issue iko kwenye kutenda. Na ili ufanye mambo ya ulevi, ukahaba na yale yasiyo mapenzi ya Mungu, unahitaji nguvu, na hiyo nguvu inaitwa upumbavu. Ndio maana anasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kinachobomoa ni nini? Ni ule upumbavu, ule upumbavu. Kwa sababu upumbavu unamfanya ang'ang'anie mambo ambayo hayana tija kwenye ujana wake, ang'ang'anie mambo ambayo hayana tija kwenye utumishi wake, ang'ang'anie mambo ambayo hayana tija kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo anabomoa maisha yake, anabomoa future yake, anabomoa utumishi wake kwa upumbavu wake. Kwa hiyo ndio maana anasema Paulo, anasema nawaombea sana, nawaombea sana, mjazwe, mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu, sio maarifa ya mapenzi ya dunia, hapana, maarifa ya mapenzi ya Mungu, kwamba mnapaswa kufanya nini kwenye maisha yenu ya ujana, mnapaswa kumtumikiaje Mungu hapo mlipo, mnapaswa yajazwe katika hekima yote na ufahamu wa roho. Maanake ufahamu kisha kwambia unapaswa kumtumikia Mungu kwenye ujana wako, anakupa maarifa ya Mungu kwenye nini? Kwenye Mhubiri, mtumikie Muumba wako siku za ujana. Hilo ni jambo moja umejua, lakini ili uingie kwenye utekelezaji unahitaji hekima itakayokupeleka, vinginevyo utasema tu tumeambiwa tumtumikie. Yaani ufahamu wa rohoni haufanyi kazi, haufanyi kazi. Kwa hiyo hayo mambo mawili, hiyo ni prayer item, ni agenda ya kuingiza kwenye maombi maisha yako yote. Mungu nipe hekima, niondolee upumbavu unaoweza kuharibu maisha yangu. Upumbavu unaweza kuharibu, yaani maisha yetu yanaharibika wanangu, sio kwa kitu kingine, ni upumbavu wetu ulio ndani yetu. Lazima tumuombe Mungu a minimize, kama sio kuondoa kabisa, a minimize level ya upumbavu, lakini au maximize level ya hekima. Jamaa sema, yule bwana mdogo lakini ana hekima sana, anatenda inavyompasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani katika vita vyetu hivi vya kiroho, yeye anakusukumia upumbavu zaidi. Upumbavu zaidi. Anafunga ule ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo maarifa ya Mungu, maarifa ya mapenzi ya Mungu hayapenyi. Kwa hiyo kama hayapenyi, unatekeleza kitu gani? Hekima hamna, maarifa hamna, unatekeleza nini? Unatekeleza nini? Unatekeleza nini? Kwa hiyo upumbavu kama nilivyosema ni hali ya kupoteza ufahamu wa rohoni. Upumbavu ni hali ya kupoteza ufahamu wa rohoni, hujui hata nini cha kufanya. Kwa hiyo unafanya mambo yanayoleta uharibifu. Ndio maana tukiwa na mtu mpumbavu kanisani, huyu atatuharibia. Yaani atang'ang'ana na mambo ya kugawa tu kanisa, atang'ang'ana na mambo yani yasiyoleta tija, yasiyoleta umoja. Yaani yeye ndio kayashikilia hayo. Kwa sababu gani? Level yake ya upumbavu ni kubwa kuliko hekima, kwa sababu hekima itakutaka ujenge, inataka kuwafanya watu wasameane, watu wapatane. Hiyo ndio hekima.
Ndio maana naambia toa upumbavu wako, toa. Maana yake usiniletee mambo yatakayoniharibia mimi maisha yangu au uhusiano wangu na mchungaji wangu au na Wakristo wenzangu. Peleka upumbavu wako. Sisi tunataka hekima ya Mungu iliyojazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11, Timotheo wa kwanza sura ya 6, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 12, anasema hivi: bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Mambo gani? Ukienda kule kwenye mstari wa 9 anasema tamaa zisizo na maana zenye kudhuru zinazowatosa wanadamu katika upotevu na uharibifu. Anasema wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo haya, ukatafute haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Alafu napenda mstari wa 12 anasema piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Piga vita vile vizuri vya imani. Kwa nini Paulo anaita hivi vita ni vita vizuri? Kuna vita vizuri jamani? Kuna vita vizuri. Kuna maana mbili hapa. Piga vita vile vizuri vya imani. Ya kwanza, piga vita kwa usahihi, kwa usahihi, kwa usahihi, kwa uelewa, kwa usahihi. Lakini maana ya pili ambayo ndiyo hasa kabisa, hasa kabisa, anamwambia kwamba piga vita vile vizuri. Maana ya pili ni kwamba hivi vita ni vita vizuri, ni vita vyenye thamani, ni vita vyenye thawabu, ni vita vilivyobeba mapenzi ya Mungu. Hivyo vipige kwa sababu ni vita vizuri. Vile vita vya kupigana na mume wako, hivyo sio vita vizuri. Vita vya ugomvi na jirani yako sivyo vita vizuri. Vita vya chuki na mambo ya huko mtaani, kugombania wanawake na wanaume sio vita vizuri. Lakini namwambia hivi vita hivi vya kulinda identity yako, kulinda position yako ndani ya Kristo, kulinda mamlaka uliopewa na Kristo, anasema hivi ni vita vizuri, vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vita vya heshima, vita vya thamani mbele za Mungu. Timothy, pigana vita vinavyostahili. Hii sio vita ya mwilini. Huu sio ugomvi tu wa kutafuta maslahi binafsi. Hiyo ni vita vizuri. Ni vita vizuri, sio vita vya kukimbizana na mambo ya mtaani. Lengo lake ni kwamba tubaki waaminifu kwa Kristo. Usiache kupigana hiyo vita. Ni vita vinavyoongozwa na Mungu mwenyewe. Ni vita vinavyopiganwa kwa njia za kimungu na njia na vita inayoleta matokeo ya kimungu. Ni vita inayompendeza Mungu aliye hai. Piga vita vile vilivyo vizuri. Vita inaongozwa na Mungu. Ni vita inapiganwa kwa njia za kimungu, lakini ni vita inayoleta matokeo yanayompendeza Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa hiyo namwambia piga vita vizuri vya kiroho. Piga vile vita vizuri vya imani. Hivi sio vita vya kuacha, ni vita vinavyotuletea heshima mbele za Mungu. Ukipoteza hii, umepoteza identity yako, umepoteza mamlaka, umepoteza nafasi ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana jana nilikwambia kwa habari ya mamlaka. Mamlaka ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu sio dhidi ya mapepo tu, hapana, mpaka dhidi ya dhambi. Anasema ile nguvu inayofanya kazi kwa ubora kama ile iliyomfufua Yesu Kristo, ndio nguvu ile ile inaweza kutufanya sisi tukatumia mamlaka yale kusema dhambi hii sitaki, dhambi hii sitaki, kwa sababu ya nguvu itendayo kazi sio nje yetu, ndani yetu, ndani yetu katika Kristo Yesu. Swala ni sisi tu tutumie hizo mamlaka, hiyo mamlaka ya kusema hapana, dhambi hii sitaki. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu mimi naweza, iko nguvu ya kimamlaka niliyopewa na Kristo, kwa sababu niko ndani ya Kristo. Hiyo nguvu kazi yake kunifanya mimi nimtii Kristo na nikatae uovu wa kidunia. Glory be to God.
Lakini ukiangalia wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 2 na mstari wa 4 anasema hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Mstari wa 3 anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Sisi wa Kristo tunaitwa askari. Alafu anamwambia hivi, hakuna mtu ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yule aliyemwajiri kuwa askari. Yaani anachosema ni hivi, askari akiajiriwa kuwa askari hawezi kuruhusu mambo mengine yamzuie kutimiza wajibu wake kwa bosi aliyemwandika kuwa askari. Kwa hiyo anatuambia sisi tusiruhusu mambo ya dunia yatusonge, yatushike kiasi kwamba yatuondolee uwezo wetu wa kupigana au kutekeleza majukumu ya yule aliyetuita sisi kama askari wake, yani Kristo. Tuko sawa sawa? Kama tumeandikwa, anatuita sisi ni askari wa Kristo, maana yake tumewekwa ili tutekeleze yale yanayompendeza. Kwa hiyo tusiruhusu mambo ya dunia yakatuondolea, yakatusonga mpaka yakatuondolea uwezo wa kumpendeza yeye aliyefanya nini? Yeye aliyetuita sisi kuwa maaskari. Kwa hiyo ndugu zangu, udhibiti wa fikra, udhibiti, ukidhibitiwa fikra, maana yake umedhibitiwa maamuzi, umedhibitiwa maisha yako, maisha yako. Ndiyo maana nyoka hakumshika Hawa mkono, bali alimpa wazo tu, alimwekea wazo tu, likamdrive. Ndio maana adui akikuwekea wazo wewe hapa, utatuacha hapa ibadani na utaenda unakokujua mwenyewe, utatuacha. Sema nimepigiwa simu kuna nini na nini, lakini shida ni nini? Hakuna mtu aliyekushika mkono. Ndio maana usiniambie kwamba unalewa kwa sababu eti shetani amekupitia. Miguu ni ya kwako, umeenda mpaka ulikotaka kwenda. Mikono ni ya kwako, mpaka umechukua glasi, chupa ukamimina namna hii, ukachukua glasi ukaweka mdo, hakuna aliyekushurutisha. Hela ni ya kwako, ukatoa mfukoni, ukaongea kwa maneno, ukaagiza kinywaji kikaja pale, na wewe ndio umetekeleza. Lakini shida ni nini? Adui ameingia kwenye system akakuwekea wazo, lakini hakuna aliyekushurutisha, hakuna. Kama uko chini ya mamlaka ya Kristo, ungesema no, nina nguvu inayotenda kazi ndani yangu, lazima nilikatae hili wazo kupitia hiyo mamlaka. Siwezi kuwa mlevi kwa sababu utambulisho wangu mimi ni mtakatifu wa Mungu. Siwezi kuwa kahaba, utambulisho wangu mimi ni mtoto wa Mungu. Sitoki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hawezi kubadilisha mtazamo wako juu ya Mungu mpaka kwanza ameharibu fikra zako. Mpaka kwanza ameharibu fikra zako. Fikra zikiharibika, mtazamo wako utabadilika juu ya Mungu, mtazamo wako utabadilika juu ya mmeo, mtazamo wako utabadilika juu ya mkeo, mtazamo wako utabadilika juu ya mchungaji wako, mtazamo wako utabadilika. Na mtazamo ukishabadilika, utapoteza unyofu na usafi kwa Kristo. Katika ndoa yako, katika huduma yako, katika ujana wako utapoteza. Kwa nini? Umepigwa kwenye fikra, mtazamo ukabadilika. Huyu mwanamke siku hizi, huyu mwanamke, kaa huko kwenye fikra. Ndio maana mimi huwa nazitengenezaga fikra zangu. Mnajua mke wangu namuita nani? Mnajua mke wangu namuita nani? Mke mwema. Kwa sababu natengeneza fikra zangu. Hata akikosea, sio kwamba anikosei, ananikosea. Lakini mimi nikitaka tu nasema huyu ni mke mwema. Naona wema kule, sioni makosa kwanza. Alafu nikishaona ule wema ndio naanza sasa nitamtengenezaje? Sasa nitamwambiaje anielewe? Sasa kwa sababu gani? Mimi sioni, yani fikra zangu kwa pale hazijakamatwa na makosa. Baba, li mwanamke gani? Lina nikosea kosea? Hapana. Mimi naona wema Mungu aliyoutaka ndani yake. Fikra nimeziweka vizuri. Kwa hiyo hata kama nimekasirika namna gani, nitatafuta namna nzuri ya kumsemesha vizuri. Kwa nini? Fikra imekaa vizuri. Yesu ameilinda fikra. Kosa likija, Adui ana mpango tu wa kufanya fikra zako zivurugi, ziharibike. Sasa unaanza matusi, unaanza lawama, unaanza. Mungu anamwambiaje Petro? Anamwambia Petro, wewe ukishaimarika Bwana usilaumu ndugu zako, waimarishe. Waimarishe ili waje kutokea katika ile sura ambayo mimi niliwakusudia, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu alianza kutengeneza kwanza fikra za Ibrahim, akamwambia Ibrahim, wewe ni mzee, si ndio? Mke wako umri wake wa kuzaa umeshapita, si ndio? Lakini wewe ni baba wa mataifa mengi. Fikra zinaumbwa. Kwanza, mimi ni baba wa mataifa zako zote, nani atarithi? Sema mtoto unakuja, mimi ni baba wa mataifa mengi. Kwa sababu gani? Fikra zake zimebadilishwa na mpaka matokeo yakaja, mpaka matokeo yakaja. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Yako mapenzi ya Mungu yanavyokuonyesha. Aonavyo mtu, afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaweza kufikiria kwamba mchungaji anipende, mchungaji anipende, ndivyo itakavyokuwa hivyo. Hata nikipita tu sijakuona ukanisalimia, sijasikia, useme unaona nimemsalimia amekataa salamu yangu, kumbe maskini ya Mungu mimi sijasikia. Kwa sababu wewe unavyofikiri huko ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita, watoto wangu, vita vya kiroho havianzi nje, vinaanza ndani. Shetani anashambulia kutoka ndani, ana target kubomoa ndani, kubomoa ndani. Lakini ninapomalizia najitahidi sana ili kesho nifike mahali pazuri. Ninapomalizia, shetani analenga kubomoa ndani, lakini Mungu analenga kujenga ndani. Shetani analenga kubomoa fikra na Mungu analenga kujenga fikra. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili mstari wa sura ya 4 mstari wa 16. Wakorinto wa pili 4:16 anasema japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku, ili tumfananie Kristo. Unafanywa upya siku hadi siku. Lakini napenda zaidi ule kwenye Waefeso 3:16. Huu mstari wangu favorite. 3:16 anasema maombi ya Paulo anasema Mungu awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. I like it. I like it. Utu wetu wa ndani unafanywa imara, sio kwa kazi yetu, kwa kazi ya Roho Mtakatifu katika utu wetu wa ndani. Anatufanya sisi imara kwa nguvu, imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu katika utu wetu wa ndani. Kwa hiyo mpe Roho Mtakatifu ushirikiano. Hatuhitaji uimara wa nje, tunahitaji uimara wa ndani, kwa sababu shetani anabomoa ndani, akikukatisha tamaa ndani, anakupa mashaka ndani. Kwa hiyo mwambie Roho Mtakatifu, niimarishe, nijenge, nifanye imara kwa nguvu, kwa kazi yako Roho Mtakatifu. Utu wangu wa ndani usikate tamaa. Utu wangu wa ndani uyajue mapenzi ya Mungu. Utu wangu wa ndani upate nguvu ya kumpendeza Mungu. Utu wangu wa ndani, utu wangu wa ndani. Maneno ya Yezebeli kwa Eliya yalimtisha, yakabomoa utu wa ndani. Eliya akamwambia Mungu, mimi naomba nife tu. Naomba nife, siwezi kuendelea. Mimi sio mwema kuliko baba zangu, nahitaji kufa. Nini? Bomu lile la shetani kupitia Yezebeli lilikwenda kuharibu utu wa ndani. Neno moja lilimsambaratisha. Mungu akajua huyu anahitaji kutiwa nguvu katika utu wa ndani. Akamletea chakula, akala kile chakula, akaenda mwendo wa siku 40. Unahitaji neno la Bwana la kujenga utu wako wa ndani. Kwa nini unakuwa mvivu wa ibada? Kwa nini unakuwa mvivu wa kujisomea neno la Mungu? Utaimarishaje utu wako wa ndani ili kudhibiti pressure za nje? Ili kudhibiti pressure za nje. Kwa sababu pressure za nje zikijaa ndani, ndani ukakata tamaa, huwezi kustahimili pressure za nje. Lakini ndani kukiwa imara, hata hizo pressure kwenye ndoa utazidhibiti. Hata hizo pressure kwenye maisha ya kawaida changamoto utazidhibiti. Lakini huwezi kumaliza pressure za nje kama ndani haujaimarika. Ndio nimependa alivyozungumza mtumishi wa Mungu kwamba nataka nikujue zaidi, hata kwenye mazingira magumu pressure za nje zidhibitiwe Na uwezo ule wa uimara ulio ndani yao. Glory be to God. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi ya kutufanya sisi imara katika utu wa ndani. Anaimarisha fikra, anaimarisha mawazo, anaimarisha akili ili kutunza mtazamo wetu juu ya Mungu katika maisha yetu, katika ndoa zetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Samu, ungekuwa umeshasimama kutuongoza katika maombi kwa dakika chache jioni ya leo. Usiwe na haraka nyumbani mwa Bwana. Haya maneno yafanyike vazi, yafanyike vazi, yafanyike vazi. Kuna ajenda za kuomba hapa za kutosha, lakini twende tu kwenye maeneo machache. Kwenye maeneo machache kwa dakika 5 ngapi tunapokwenda kumaliza. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshasimama kwenye kiti changu na kumwambia Bwana nikumbuke.
Yes, simama tu kwenye kiti chako kwa ajili ya kuomba. Kwa ajili ya kuomba, na ningetamani tukaombe maeneo mawili matatu, mawili ambayo mtumishi wa Mungu amezungumza hapa. Jambo la kwanza, ombea ulinzi wa damu ya Yesu kwenye fikra zako. Mtumishi wa Mungu amezungumza hapo na amesema kwa upana kwamba fikra zinapokamatwa ama adui anapokamata fikra zako, maana yake analinda mahusiano yako na Mungu. Anatafuta mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana fikra, kwa sababu ndani yake amesema kuna mawazo, mtazamo, kuna kila aina ya maamuzi, namna unavyotafsiri mambo, namna ambavyo unaangalia mambo. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana, omba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo kwenye fikra zako, na haya inapaswa kuwa ni maombi ya kwako siku zote. Mwambie tu Bwana, ninaomba ulinzi juu ya fikra zangu, ninaomba ulinzi juu ya fikra zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Linda maamuzi yangu wakati wowote ule, nikiwa kwenye shida, nikiwa kwenye pressure, nikiwa kwenye nyakati tofauti tofauti, linda maamuzi yangu, linda mawazo yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina, mwambie tu Bwana, ninaomba ulinzi, niwekee ulinzi wa damu yako Yesu Kristo, ulinzi wa damu yako Yesu Kristo kwenye fikra zangu. Ndio maana Paulo mtume anasema kwenye kitabu cha Waefeso, vaeni chepeo ya wokovu katika kichwa chenu. Anajua maana ya wokovu. Unapotambua wokovu umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo na unatambua kwamba wewe ni wa Kristo, hakuna namna utakuwa na mtazamo wa kidunia, kwa sababu una nia ya Kristo ndani yako. Tafsiri ya mambo itakuwa ni tofauti, mawazo yako yatakuwa ni tofauti, utendaji wako utakuwa ni tofauti. Kwa sababu gani? Una nia ya Kristo, na kwa maana hiyo fikra zako zitakuwa sawasawa na mapenzi ya Bwana. Kwa nini Bwana analinda fikra zako? Mwambie tu Bwana, linda fikra zangu kwa damu ya Yesu, linda fikra zangu kwa damu ya Yesu, linda fikra zangu, tafsiri yangu juu ya mazingira, tafsiri yangu juu ya mambo yanayotokea. Bwana nilinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Omba tu hayo maombi yatakusaidia umbali mrefu na Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kutoka mahali hapa unasema mfalme amani, tunasema kama Paulo, e Bwana wa Bwana, ulinde fikra za watoto wako e Bwana, maana Bwana adui ndiye anayetafuta fikra za watoto wako. Paulo akasema nachelea adui asije kudanganya fikra zenu kama alivyomdanganya Hawa. Baba, kwa damu ya Yesu linda fikra za watoto wako ndani ya kanisa hili, wa kike kwa wa kiume, kwa damu ya Yesu linda fikra za huyo mama, linda fikra za huyo kijana, linda fikra za huyo binti, linda fikra za huyo mtoto, linda fikra za watumishi wako e Bwana katika maeneo tofauti tofauti ndani ya kanisa lako. Linda fikra zao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante kwa sababu tunatoka mahali hapa Bwana ukiwa umelinda fikra zetu. Mitazamo yetu itakuwa ni mitazamo ya kimungu. Tafsiri yetu Bwana tutatafsiri kwa jinsi ya kibingu. Kwa jina la Yesu Kristo tutaona kwa namna ya kimbingu e Bwana. Kwa jina tutafikiri e Bwana, tutawaza sawasawa na mapenzi yako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu Bwana umelinda fikra zetu kwa damu ya Yesu. Linda fikra zetu mchana, linda fikra zetu asubuhi, linda fikra zetu jioni, linda fikra zetu Bwana wakati wowote, hasa wakati wa mazingira magumu, wakati tunapita vipindi e Bwana vya jua, wakati tunapita vipindi e Bwana vya maji kujaa, wakati tunapita vipindi vya matatizo, magonjwa na wakati mgumu kwenye maisha yetu e Bwana, linda fikra zetu e Bwana, tusikuwazie kwa upumbavu kama alivyowaza mwanamke wa Ayubu e Bwana. Tupe Busara, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ombi hilo linatupeleka kwenye ombi la pili, sawa sawa na mtumishi wa Bwana alipozungumza mahali hapa. Amezungumza juu ya hekima, amezungumza juu ya hekima. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, omba Mungu akuongezee kiwango chako cha hekima. Omba Mungu akuongezee kiwango chako cha hekima, kwa sababu amezungumza vizuri hapa. Tunapokuwa na upumbavu, kiwango cha upumbavu ndani yetu, kuna namna fulani tunaweza tukafanya vitu tofauti na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kiwango cha hekima ya Mungu ndani yako kitaamua namna gani unaweza kutenda kwa usahihi, namna inavyokupaswa, sivyo namna unavyotaka, namna inavyokupaswa. Amesema hekima inakupa kutenda sawasawa na unavyopaswa kutenda. Mwambie tu Bwana, sawasawa na kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari wa 5, anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua mbele za Mungu aliye hai, naye atampatia hiyo hekima, naye atampatia hiyo hekima, kwa sababu Mungu hakemei, ni mpole, anakupa hekima ndani yako. Na sura ya 3 mstari ule wa 17 anazungumzia hekima itokayo juu, hekima itokayo juu, hekima itokayo juu, na anatamka sifa za hekima ile itokayo juu. Hatujapewa hekima ya dunia hii, wala hekima ya dunia hii si ndani yetu. Hekima ya dunia Mungu ile hai, hekima itokayo juu ndio inapaswa kuwa ndani yako. Mwambie Bwana, ongeza kiwango changu cha hekima yako ndani yangu. Oh, mtumishi wa Mungu Suleiman aliomba hekima wakati ule ili ajue namna ya kutoka na kuingia kwa watu wao. Omba tu Bwana, ongeza kiwango changu cha hekima e Bwana, ongeza kiwango changu cha hekima e Bwana. Ninapokuwa kazini Bwana, ongeza kiwango changu cha hekima kwa jina la Yesu. Walikuwa nayo kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakajua namna ya kutenda inavyowapaswa katika ufalme wa Nebukadreza. Alikuwa nayo Daniel katika ufalme wa Dario na Belshaza, alijua namna ya kutenda inapompaswa katikati ya maliwali na njama nyingi ambazo walipanga kwa ajili yake, na kwa sababu ya hekima ya kimbingu aliweza kutenda namna inavyompaswa. Mwambie tu Bwana jioni leo, ongeza kiwango changu cha hekima ninapokuwa mama nyumbani, ninapokuwa mtumishi wako kazini, ninapokuwa mtumishi wako kanisani, pale shule, mahali popote ambapo ninapokuwa, Bwana ongeza kiwango changu cha hekima. Ondoa e Bwana, napunguza kabisa, ondoa kiwango cha upumbavu ndani yangu. Suleimani anasema kwenye kitabu kile cha Methali 24 na mstari wa 3 anasema nyumba hujengwa kwa hekima na huthibitika kwa ufahamu, na vyumba vyake hujazwa kwa maarifa. Anataja hayo mambo makubwa matatu. Hakuna namna nyumba inaweza kujengwa, hakuna kanisa linaweza kujengwa kama watumishi hawana hekima, kama watu katika kanisa hawana hekima. Hakuna namna hiyo nyumba inaweza kuimarika kama hawana ufahamu na hawana maarifa. Hivyo ni vitu vitatu vya muhimu sana ambavyo mtumishi wa Mungu anasema. Kwa hiyo unapomwambia Bwana ongeza kiwango cha hekima, utaona kuna vitu vinaongezeka ndani yako. Tafsiri yako itakuwa sahihi, utendaji wako utakuwa sawasawa na inavyokupaswa kutenda. Baba, asante kwa jina la Yesu, asante kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana umetusaidia watoto wako jioni leo, kile kiwango cha hekima kimeongezeka. Baba, tutatenda inavyotupasa katika jina la Yesu, popote pale tutakapokuwepo tutatenda inavyotupaswa kutenda, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana umeongeza kiwango cha hekima ndani ya kila mmoja wetu jioni ya leo, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen, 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 amen. Rudi tu kwenye kiti chako. Hayo ni maombi ya muhimu sana, unapaswa kuyaomba unapoamka, unapolala, popote unapotembea. Ni maombi ya muhimu sana. Kumbuka mwanzoni nilikwambia, tulipokuwa tunaanza ibada, nilikwambia kabisa kila siku Mungu anaachilia kitu kipya. Na inawezekana umeingia hapa, ondoa ile hali ya mazoea na kawaida, ndivyo utakavyoona namna ambavyo Mungu anakujaza kwa namna ya tofauti kabisa kila siku, na utaona mabadiliko ndani yako. Kama umejiandaa kwa ajili ya sadaka yako, shika sadaka yako tuombe. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya neno ambalo limekwisha kupita siku hii ya 4 ya semina. Mungu umekusudia kutufinyanga, e Bwana wa Bwana. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetufinyanga Bwana siku hii leo ya 4, yale ambayo umetufundisha e Bwana kupitia mtumishi wako Bwana. Tuna hakika e Bwana kwa neema ambayo umetupa kujifunza kutoka kwako, kwa Roho wako Mtakatifu. Haya Bwana umeyatia muhuri ya kwamba haya halitabadilika neno hata moja.
Ndani yetu e Bwana, tutayaishi haya kwa sababu Bwana umekusudia kujenga na kuliimarisha na kulitengeneza kanisa unalolitaka. Na kwa maana hiyo Bwana, ndio maana unatufundisha. Bwana, asante kwa sababu umetia muhuri maneno yako, hayatabadilika kwenye mioyo yetu. Tunaambatanisha sadaka zetu e Bwana na ibada hii na semina hii siku ya nne. Pokea na ukazitakase Bwana, zikafae kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Na zaidi sana mbariki kila mmoja anayetoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukarimu, kwa kadiri ya wingi wa utajiri wako e Bwana. Alipotoa ongeza na kuzidisha, na ukazikumbuke e Bwana wa Bwana kama sadaka za Kornelio. Baba, tunapotawanyika mahali hapa, amani yako ipitayo fahamu zote e Bwana, amani yako ipitayo fahamu zote iwe ndani ya mioyo yetu. Zaidi sana maarifa, hekima na yote ambayo umetufundisha yakaendelee kuzunguka na kukaa ndani yetu Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeamini, amen. Mchapie Bwana Yesu makofi wakati.